Wa Tanzania, mimi naitwa Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, ni askofu wa jimbo la Mbeya, pia kwa sasa ni rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania. Katika fursa hii napenda kuzungumza machache yanayohusu shughuli kubwa iliyo mbele yetu ambayo ni uchaguzi mkuu wa taifa. Na katika uchaguzi huu mkuu wa taifa tutapata viongozi tangu ngazi ya madiwani, wabunge pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yule rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kipindi hiki ni kipindi muhimu, kipindi nyeti kwa lugha nyingine, kwa sababu uchaguzi unatoa mwelekeo wa taifa katika kukamilisha malengo yake ya kitaifa. Na hivyo mimi pamoja na viongozi wenzangu wa dini tukiwa ni mabalozi wa amani, tunaona ni vema tusisitize amani kwa watu wote, hasa wakati wa kipindi hiki muhimu sana kwa taifa letu. Taifa letu limekuwa likijivunia tunu ya amani, na tunu hii haijifichi na inazungumzwa na watu wote. Tunaelewa kwamba tunu inaweza ikapotea kwa uzembe au kwa hila. Basi ni vizuri tuwe makini. Kitu cha thamani kinalindwa kwa umakini. Tuwe makini katika kulinda thamani hii au tunu hii ambayo ni amani. Kuhusu uchaguzi, mang'amuzi yanatuonesha kwamba amani inaweza ikadumishwa au ikavurugwa na makundi matatu tofauti ya watu. Kundi la kwanza ni vyombo vile vinavyosimamia uchaguzi kwa ujumla. Hivi vinaweza vikadumisha amani au vikaivuruga. Kundi la pili ni wale wanaogombea nafasi mbalimbali ili wachaguliwe, wapigiwe kura na watu. Hawa nao wana mchango wao katika kudumisha amani au kuvuruga amani. Na kundi la tatu ni watu wanaopiga kura, wanaochagua viongozi. Hawa nao wana nafasi yao kubwa ya pekee katika kudumisha au kuvuruga amani. Kwa hali hiyo, katika kusisitiza amani, ningependa kukumbusha wale au vyombo vinavyohusika na kusimamia amani na kusimamia uchaguzi vikumbuke dhamana vinavyopewa na umma wa Tanzania katika kuendesha zoezi hili muhimu. Vyombo hivyo baadhi ni hivi. Tume ya Uchaguzi ni chombo kikubwa sana ambacho kina dhamana hiyo, lakini hata msajili wa vyama ana nafasi yake, vyama vya siasa, vyama vyenyewe vinahusika kama chama, sio kama watu, kama chama. Vyombo vya dola vinahusika kwa sababu ni kazi yao kusimamia amani, na vyombo vingine na asasi nyingine ambazo ni wadau wa pekee katika kuhakikisha kwamba amani inafanyika na kuwepo. Vyombo hivi vyote, tamaa ya Watanzania kuona nchi iko katika amani na uchaguzi unapita salama itakamilishwa kwa huduma nzuri ya haki, uaminifu na kujituma kutoka kwenye vyombo hivi. Kusiwepo matendo ya uonevu ambayo ni dhahiri, na kama kuna tuhuma dhidi ya chombo chochote, ni vizuri wasemaji wakuu wa vyombo hivyo watoe maelezo yanayotosheleza kwa watu ili tuendelee na nia njema tulionayo. Kukaa kimya mbele ya tuhuma ambazo zinatikisa amani itakuwa kama vile kuthibitisha kwamba pengine kuna ukweli au kuendelea kuwaweka Watanzania katika hali ya wasiwasi na mashaka. Maelezo yatolewe kwa sababu ukweli haupaswi kujifichwa, uwekwe wazi ili tuhuma zile zikiondolewa watu wafanye zoezi hili kwa uaminifu na amani. Kundi la wagombea. Wagombea pia wanazo kanuni na maadili yao. Hii itawahusu kusema yaliyo kweli, kusisitiza yanayohusu sera za vyama vyao, na hasa wananchi wangependa kusikia mchango utakaotolewa na kiongozi huyo endapo atachaguliwa. Sidhani kama ni uungwana kutumia majukwaa ya kampeni, hasa mnaoomba kura, kutamka maneno ya kejeli, matusi na uzushi ambao hujathibitishwa, kwa sababu haya yanamfanya Mtanzania apate mashaka, afadhaike, awe na wasiwasi, wakati pengine isingekuwa lazima.
Fursa hiyo angeitumia kufikiri mambo ya maendeleo na ya maana zaidi na jinsi atakavyofanya kazi na kiongozi wake endapo atachaguliwa. Kwa hiyo wagombea, ninyi mna uwezo wa kuwahamasisha watu kufanya chochote ambacho wanaweza baadaye wakajivunia au wakajilaumu. Sasa si jambo zuri kwa kauli au kwa matendo yetu tukawafanya watu wafanye jambo ambalo litawaletea hali ya kujilaumu baadaye. Jambo zuri zaidi kama watatenda au mtawahamasisha watu wafanye jambo ambalo hata baada ya uchaguzi watasema tulitenda kwa busara. Sisi wapiga kura halikadhalika tunao wajibu wa kudumisha amani. Tunaweza tukaambiwa mengi, tunaweza tukavutwa kutenda mengi, tunaweza tukashawishiwa mengi, lakini sisi pia ni viumbe wa Mungu na tunafungwa na amri za Mungu kushika mambo kitakatifu, kushika amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo, kwa nafasi yetu sisi wapiga kura tunaweza kusikia mengi, lakini tuyachuje kwa hekima tuliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Tuyachuje, tuyapembue, tuyatathmini, tuyachanganue, na baada ya shughuli yote hiyo ambayo inafanyika kwa akili zetu wenyewe, tunaweza kuamua linalofaa kwa wakati na kwa taifa. Tutumie nafasi hii kutojiweka kwenye ushabiki ambao hauna misingi, kwa sababu mwisho wa yote majuto ni ya kwetu wenyewe, na kama ni mafanikio na heshima ni ya kwetu wenyewe. Tunachosisitiza ni amani, na tungependa wahusika wote washiriki. Kila mmoja athamini tendo hili kuwa ni la thamani, na hivyo alipe muda, alipe nguvu, na pia alipe umakini ili lianze na kukamilika, na heshima ya Tanzania katika kutenda mambo yake kwa amani izidi kudumu na taifa letu lizidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu kama tunavyoliombea kwa wimbo wetu wa taifa. Asanteni. Mungu aibariki nchi yetu, Mungu aibariki bara letu la Afrika.